Maisha na safari ya mwanadamu, kuna wakati ukiwa kwenye mchakato wa kutaka kitu kwenye maisha, inafikia hatua unakuwa ni mwepesi sana kukata tamaa, hususan inapokuja swala la kupata au kutaka kitu fulani kwenye maisha yako. Huenda jambo hilo unalolitaka ni mchumba, huenda jambo hilo unalolitaka ni biashara fulani, huenda jambo hilo unalolitaka ni uongozi fulani au maisha ya aina fulani. Umekuwa ni mtu ambaye umetumia nguvu na akili yako mwenyewe katika kuelekea kile kitu, lakini unachoambulia ni disappointment, yani kukatishwa tamaa, kukosa nguvu, lakini pia na kuumizwa. Wengi leo wanapitia mateso, matatizo, maumivu, vikwazo. Ni kwa sababu wametumia nguvu nyingi, pesa nyingi, muda mwingi kuvuta vitu fulani kwenye maisha yao, lakini vile vitu vimezidi kuwasumbua, kuwatesa, kuwaumiza. Leo wengine wana magonjwa ya moyo, wengi leo wana pressure, wengine leo wanatamani hata wafe kwa sababu amani imetoweka. Lakini leo nataka nikupe habari njema, nikwambie, unapoona amani imetoweka kwa sababu ya kitu fulani, basi ukichunguza vizuri, ina maana kile kitu kimekuhamisha kutoka kwenye uwepo wa Mungu na kinakupeleka nje ya uwepo wa Mungu. Na kitu chochote unachoona kimeanza kukuteka, kuanza kukuletea maumivu, ina maana ukichunguza ndani yake, ina maana kuna namna wewe umehamisha mawazo kutoka kwa Mungu kumwelekea au kukielekea kile kitu, au kile kitu kina roho isiyo ya Mungu inayotaka kukupeleka kwenye uangamivu. Kwa hiyo kuna mawili. Wewe mwenyewe umekuwa obsessed, yaani umejikuta umelewa, umebeba kile kitu kwa uzito mkubwa na ukakipa roho, moyo, nafsi yako ili kikutawale na kuanza kukuendesha. Unajua hapa duniani vitu vingi tunavililia, hususan tunapojiona wapweke, tunatamani visogee karibu yetu. Lakini asilimia kubwa vile vitu vikishakuja karibu yetu, vile vile vinaanza kututengenezea maumivu, mizigo na mateso kwenye maisha yetu. Kwa mwanadamu hajui anahitaji nini. Anapokuwa hana kitu, anajihisi mpweke, anahitaji kile kitu kije karibu yake. Mfano mwenzi, mfano rafiki. Lakini wale watu ambao wakishakuja karibu yetu, hao hao ndo wanaweza kuwa maadui wakubwa na kutaka kutuangamiza. Leo ukiangalia mateso makubwa unayopitia, ni huenda ni pale ulipoleta watu fulani wakavuka daraja fulani kutoka kuwa watu wa kawaida ukaweka marafiki zako. Walipokuja kama marafiki zako, leo wanakuumiza. Au mwanzo unashangaa ulipokuwa na mwenzi mbali, mlikuwa mnaishi kwa furaha. Au alipokuwa mbali, au ulipokuwa haujaingia naye kwenye mahusiano au hujaingia kwenye mahusiano, hata kama ulikuwa ni mpweke, lakini ulikuwa na amani na furaha na ulikuwa hupati madhara. Lakini leo baada ya kuingia kwenye ndoa, leo kuna maumivu unapitia, kuna mateso unapitia. Wengine hata wameuawa, wengine hata wameuzwa nafsi zao, wengine hata wamewekewa madawa, wengine hata wamelogwa, wengine wamefungwa ufahamu. Ni baada ya kuwasogeza watu fulani kwenye maisha. Kwa hiyo basi, kaa, chunguza na tafakari. Unahitaji mwenzi, unahitaji rafiki, unajiona mpweke. Lakini tafakari kwa kila hatua unayohitaji kuitengeneza, lazima jitahidi uanze na Mungu, ndipo utakapomaliza na Mungu. Wengi tunapoona tumefata njia za Mungu, lakini mambo yakawa hayaleti matokeo yale tuliyoyatarajia kwa muda huo, wengi tunakata tamaa, tunamkatia tamaa Mungu, hata tunahisi hayupo. Hapo mwanadamu ndipo anaanza kuharibika, kutembea kwa akili yake mwenyewe na kuongozwa na mwili. Mwanadamu anapoanza kuwa hivyo, roho yake inakuwa mateka, nafsi yake inaanza kuwa mateka, na fikra zake zinaanza kuwa mateka, na hapo ndipo mwanadamu anaanza kuharibika. Leo unaoona wameharibika na shetani amechukua nafasi ya kuwaongoza, hata kama mwanzo walikuwa na hofu ya Mungu. Ni pale ambapo walikata tamaa katika safari ya maisha yao. Kumbuka, kuna wakati unakata tamaa, kumbe umeshabakiza hatua moja kufika kwenye mafanikio yako. Kumbuka, utajuaje kwamba kuna mafanikio makubwa yako mbele yako? Ni pale inapofikia hatua umemwamini Mungu, ukatembea katika njia yake, na umefika ile pointi ya kuona kabisa sasa haiwezekani, umechoka na ukaanza kugeuka. Sasa ile pointi unataka kuanza kugeuka, hapo ndipo yalipokuwepo majibu ya Mungu. Lakini sasa kwa sababu umeshageuka, ina maana umeenda kinyume na majibu ya Mungu. Kumbuka, akili ya mwanadamu inapofika mwisho, hekima ya mwanadamu inapofika mwisho katika mchakato wa hatua fulani unayohitaji kwenye maisha, ndipo Mungu anaweza kujifunua. Wana wa Israeli, kumbuka kwenye kile kitabu kitakatifu cha Kutoka, walipofika karibu na bahari, wakaona maadui wapo nje, wapo nyuma yao wanawakaribia, na wao mbele yao kuna bahari. Hawana namna ya kufanya na hawana chochote cha kufanya. Wakiwa wameshakata tamaa, wakasema sasa hapa ni mwisho wa maisha yetu. Kwa nini Mungu ametutoa kuja kutuuia jangwani? Kwa nini tusingekufa kule Misri ambao kuna makaburi tukazikwa kuliko kuja kufia jangwani? Walipofika level ya mwisho ya kutegemea akili zao na mawazo yao na fikra zao, hapo ndipo Mungu alijifunua kupitia mkono wa Musa. Mungu akajifunua, akanyosha mkono, akanyosha fimbo yake, bahari ikagawanyika. Sasa bahari inayozungumzwa na Musa ni bahari ya kimwili, lakini zipo bahari za kiroho zinazoendelea ambazo Mungu muda mwingine anatuonesha kwenye maono. Huenda ni tatizo liko mbele yako, huenda ni ugonjwa, huenda ni tatizo la uchumba, tatizo la kupata ndoa, tatizo la uchumi, tatizo la kiroho, tatizo kwenye huduma. Sasa inapofika hatua ukaona kuna bahari, ukaona kuna mto, ukaona kuna moto mbele yako, usipochoka, usipokata tamaa, na muda huo ukamsogelea Mungu zaidi, jua hapo ndipo upo wokovu wako. Kumbuka Isaya 43:1-5 inasema, anakwambia ujapopita katika moto hautakuunguza, na ujapopita katika maji mengi hayatakugharikisha. Zaburi 23 anakwambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu atakuwa gongo lako na fimbo yako. Ataandaa meza mbele ya watesi wako, atakupaka mafuta na kikombe chako kitafurika. Safari na maisha ya watu wengi duniani, tunawahi kukata tamaa tunaposubiri kwa muda, lakini kumbuka, Mungu hajibu kwa sababu ya hisia zetu, tamaa zetu. Anajibu pale mwanadamu anapotoa moyo wake kutoka kwa kile kitu na ulevi wa kile kitu, moyo wake akauelekeza kwa Mungu. Kumbuka, Mungu huwa hahitaji kitu chochote ukipate kikiwa kama sanamu. Ile sanamu inapoondoka ndani yako, ukamwona Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ambaye wewe ni mali yake, umemwelekea yeye tu, moyo wake, akili zake na moyo wako, akili zako na fahamu zako, ndipo anaweza kukupa kitu, maana atajua kile kitu hakitokufanya kikutenge na Mungu. Suleiman alipopewa utajiri, akapewa mamlaka makubwa, akachukua wake wengi, wakambadilisha moyo, wakamtoa kwa Mungu. Na wewe Mungu hataki akupe vitu ambavyo vitakutoa kwake. Kwa ukiona haupati kitu na umeomba sana, na hata ukitumia akili yako ya kawaida ikashindikana, jua Mungu kuna wakati anahitaji kile kitu kwanza ukiondoe ndani ya moyo, ili akae yeye avutie kile kitu. Kumbuka, Mungu ni mvuto. Mungu ni kito cha thamani. Soma kile kitabu cha Ufunuo 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11. Tunaona Mungu akiwa na mithili ya jiwe la yasipi na akiki, majiwe ya thamani au madini ya thamani kuliko madini yoyote kwenye dunia na kwenye mbingu. Lakini si hilo tu, angalia nature yake. Ukizidi kusoma na ulinzi wake, Lakini soma, elewa na fahamu kwenye kitabu cha Ufunuo. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo utagundua vitu vya tofauti sana. Ukianzia kile kitabu cha Ufunuo wa kwanza mstari ule wa 9 mpaka 20, utagundua na utaona muonekano wa Yesu Kristo. Ni muonekano mkuu sana, wa kuvutia, wa thamani, wa ukuu. Kwa hiyo ni mpaka Mungu umruhusu kwenye moyo wako uondoe sanamu ya huyo mwanaume, ya huyo mwanamke, ya hiyo biashara, ya hiyo kazi, ya hiyo tamaa. Hapo ndipo utaanza kutembea katika mvua ya baraka. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana rafiki yangu. Be a shining star. Thank you for watching.